Hii ni siku ya mashangilio makubwa.
Mimi naitwa Mchungaji Tumsifu Japhet Somy, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Shiloh Victory Church Terati, na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo Mungu amewapa maono watumishi wa Mungu, mchungaji wetu, mwangalizi wetu kwa habari ya maono ya Section Day. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 8 ya mwaka 2022 ambapo tutakuwa na Section Day, na tunatamani kwamba tuwe na siku ya nguvu kabisa, na haya mambo hayawezi kwenda bila maombi. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maombi ya siku ya Section Day, naomba sana wachungaji wenzangu na washirika wote na waombaji wote kwamba tujiandae na tuwe na maombi kwa mtu binafsi, kwa kanisa na kwa kikundi kimoja kimoja, na hata siku ile yetu ya Ijumaa tuitumie vizuri kwa ajili ya maombi na kumwomba Mungu kwa habari ya mambo haya yaweze kutimia. Na sasa tunashukuru kwamba siku ile ya Section Day tutakuwa na mambo mengi, lakini ombi la kwanza ambalo naomba tumshukuru Mungu sana, tutakapoomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ametupa. Mungu aifanikishe, na hasa tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya maono ambayo Mungu amempa mtumishi wake, mwangalizi wetu pamoja na kamati yake. Ninamshukuru Mungu sana kwamba Mungu atatusaidia na wachungaji wengine ambao wametufanya mwitikio, na naomba Mungu atusaidie sasa na sisi washirika tuwe na mwitikio kwa namna ya pekee. Jambo la pili ambalo tutaendelea kumwomba Mungu ili Mungu aweze kutusaidia siku ile, siku ya baraka, na yale malengo yatimie. Lengo la kwanza ambalo tulionalo ni kuwa na ushirika, ni kujua historia ya kanisa ya section yetu, lakini pia tuweze kuwa na ushirika wa nguvu, na mwisho kabisa tuendelee kuhimizana kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu na kutimiza malengo ya maono haya makubwa ya section ya Arusha Magharibi, ambayo ni section ya msingi sana, ambayo imetoa section nyingi, na hasa tunaweza kusema kwamba jimbo hili la Arusha Kati limezaliwa na hii section ya Arusha Magharibi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Naomba kila mshirika, tunajua kwamba ni muombaji, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kwenye vikundi na kwenye makanisa yetu, hebu tuendelee kuomba. Na nashukuru Mungu sana kwamba wachungaji wetu wote tuko pamoja katika jambo hili, na tunajua kwamba hata shirika wetu mtaingia katika jambo hili ili kutimiza maono haya ya section, ili tuweze kufanya kazi za Mungu na ufalme wa Mungu apate kujengwa. Tunawashukuru sana na sana, naamini kwamba tutafunga, tutaomba na tutaenda kuwapa utaratibu mwingine jinsi ya kuendelea na maombi haya. Mungu wa mbinguni awabariki sana na akubariki mno wewe utakayeendelea kushiriki katika maombi, kwa sababu kila mshirika ni muombaji. Maombi haya yatachukua ndani ya siku hizi ambazo tutafika mpaka tarehe 28, mpaka siku ile tutaendelea kuomba ili Mungu aweze kutusaidia, kutufanikisha na kutuwezesha. Kataa kila roho za ubinafsi, kataa roho za uharibifu, lakini pia tunaomba tuweze kupata mahudhurio mazuri ya kuweza kufanikisha siku yetu ya Section Day. Mungu awabariki sana.
Siku hii ni yetu, njoo tumshangilie na tumshukuru Mungu wetu kwa pamoja. Usikiapo tangazo hili, mjulishe jirani yako, naye amjulishe jirani yake. Wote mnakaribishwa.